Kama Yesu yupeke, yupeke, hapana mpozi kama Yesu. Yupeke, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Kila Yesu aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu.
Hapana, hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, pekee, yu pekee.
Yupeke, yupeke, yeye anaye sifa ni Yesu.
Yesu Yesu, yu pekee, yu pekee,
Yupeke, yupeke, ndiye aliye mnyenyekevu.
yeye aliye Yesu yu pekee, yu pekee.
Yupeke, yupeke, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Yesu ataya yetu aweza kutuokoa, hapana rafiki kama wewe.
Hapana, hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee.
Yupeke, yupeke, Yesu pamoja nasi daima.
Yesu ataya yu pekee, yu pekee.
Yupeke, yupeke, kwa usiku aleta salama.
Yu pekee, yu pekee.
Yupeke, Yesu
Yesu ataya
shida zetu, aweza kutuongoza.
aweza kutuokoa,
Hapana, hapana rafiki kama Yesu.
hapana rafiki kama wewe. Yu pekee, yu pekee.
Yupeke, yupeke, kulinda Yesu yu mwaminifu.
Yu pekee, pekee.
Yupeke, yupeke, atawakubali wahalifu. Yupeke, yupeke, Yesu aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, yupeke, alipelekwa awe Mwokozi. Yupeke, anatutayarishia enzi. Yupeke, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, Yesu aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu. Yupeke. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wakati wa kuimba wanaongea, wanafanya yao, hawaimbi. Sio vizuri. Sio vizuri. Naomba wakati wa kumwabudu Mungu basi wote tufanye zoezi moja tu kumwabudu Mungu. Amen. Wimbo namba 399, hata ndimi elfu elfu. Tufungue vitabu vyetu kwa ajili ya kuimba huo wimbo, hata ndimi elfu elfu. Tunaukumbuka? Haya, wale tunaoweza kupiga makofi. Kama huna kitabu pale pa kuitikia, si unaweza jamani? Kama huna kitabu unaweza kuitikia. Hata ndimi elfu elfu Fadhili. Haleluya.
Haleluya
kwa Bwana
alikufa Kalvari.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Amen.
Yesu, Yesu, jina liwezalo kufukuza hofu, lanifurahisha hilo, lanipa wokovu. Haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Haleluya.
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 Haleluya. Amen.
Jina hilo ni uzima,
Ni afya
amani, laleta habari njema, twalipiwa deni. Yesu, Yesu huvunja mapingu ya dhambi moyoni, msamaha tena nguvu
twapata rohoni.
Haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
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 Amen. Kwa
Sauti yake vile wafu wafufuka,
wakafurahi milele pasipo mashaka. Haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen.
Ewe
Ewe Yesu wangu Bwana, uwezo nipewe kuhubiri
kote sana,
wote wakujue.
Haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Haleluya.
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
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 Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Elton, atatuongoza kwa nyimbo mbili za kusifu na moja wa kuabudu, alafu tutaingia kwenye somo. Tuko tayari?
Ndio.
Tutamsifu Mungu kwa nguvu zetu na akili zetu na uwezo wetu.
Ndio.
Kila mtu ataimba. Haya, mimi nawaangalia. Elton, karibu.
Bado mpigieni Yesu makofi.
Amen, amen.
Piga makofi alfu. Kuna habari njema. Wanataka kusikia habari njema? Leo kuna chai hapa. Kwa hiyo lazima kieleweke. Amen.
Amen, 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 amen.
Lazima kieleweke. Amen, watoto wa Yesu. Ya, hatuwezekani tukawaletea chai alafu mkaimba kwa unyonge. Amen. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana kwa sauti zao zote? Na wangapi wanatamani kupiga makofi kwa Bwana?
Amen.
Ah, piga tena makofi hayo kwa Bwana.
Amen.
Ongeza tena hayo makofi, hayamtoshi Bwana.
Amen. Jesus.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Bwana unaweza.
Unaweza, unaweza, Unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza. Bwana unaweza, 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 Unaweza mwana Bwana Yesu unaweza.
Unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza, Bwana unaweza, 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 unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza,
Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Unatosha, unatosha, unatosha mwana wa Mungu. Bwana unatosha, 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 unatosha mwana wa Mungu. Baba unatosha, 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 unatosha Bwana Yesu unatosha, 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 unatosha mwana wa Mungu.
mwana wa
Baba unatosha, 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 unatosha mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Wabariki, wabariki, wabariki mwana wa Mungu. Wabariki, wabariki, wabariki mwana wa Mungu. Baba wabariki, wabariki, wabariki,
Wabariki, wabariki mwana wa Mungu.
Bwana wabariki, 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 wabariki mwana.
Wabariki,
Oh Baba wabariki, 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 wabariki mwana wa Mungu.
Wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki, wabariki mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza Baba yetu, unaweza mwana.
Unaweza,
Oh Baba unaweza, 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 unaweza mwana wa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
oh, hakuna, hakuna Mungu kama Oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna,
wewe. Hakuna na hata kuwepo.
Oh, imba hakuna, hakuna Mungu Hakuna,
kama wewe. Kama wewe.
oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, nimetembea, nimetembea kote, nimezunguka,
Nimezunguka kote, nimetafuta kote,
nimetafuta, hakuna. Oh, nimetembea, tembea, tembea, zunguka, zunguka kote, nimetafuta kote, hakuna, Oh, nimetembea, nimetembea kote, kote, nimezunguka kote, kote, nimetafuta kote, hakuna.
Nimetembea, kote, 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 hakuna na hata kuwepo. Hakuna na hata kuwepo.
Oh, imba hakuna, hakuna Mungu kama, oh, hakuna
Mungu kama wewe.
Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna,
Hakuna na hata kuwepo.
Oh,
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna,
Hakuna na hata kuwepo.
Oh, nimetembea,
Nimetembea
kote kote, nimezunguka kote kote, Nimetafuta kote hakuna.
Nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Wanaoamini hakuna Mungu kama huyo wampigie tena makofi mengi. Ongeza tena vigelegele tena, ongeza shangwe kwa ajili ya Bwana tena. Makofi hayo hayamtoshi Bwana, makofi hayo hayamtoshi Bwana. Ongeza tena vigelegele akina dada, piga tena vingi kwa ajili ya Bwana.
Hallelujah.
Ongeza tena kwa ajili ya Bwana. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, mtuliza bahari, haufananishwi, haufanani na kitu.
Na kitu kingine.
Wewe ni Mungu, wewe mtuliza dhoruba,
Mtuliza
Baba haufananishwi
haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Jehova haufananishwi
Haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Katikati ya dhoruba, kati
Kati ya
unakumbuka rehema, unakumbuka haufananishwi
haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Baba haufananishwi
Haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu Unatoa faraja, unatoa
hawezi. Unatoa faraja ambayo
mwanadamu jibu maswali, unajibu maswali mwanadamu hawezi.
hawezi
Mwanadamu hawezi kutoa.
Magonjwa,
Unatoa magonjwa ambayo mwanadamu hawezi.
damu hawezi. Baba haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
kitu Baba haufananishwi
Haufananishwi
na kitu.
Na kitu kingine.
Baba haufananishwi, fanani na kitu.
Haufananishwi Na kitu kingine.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu Unatoa faraja, mwanadamu hawezi.
hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Wewe haufananishwi
Haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Baba haufananishwi
Haufananishwi Na kitu kingine.
na kitu. Funika macho yako. Ni kweli Jehova haufananishwi na kitu kingine Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako iliyo kuu Bwana. Ulisema unaketi katika sifa, na tena tunapokuabudu wewe unashuka na kujaza hekalu lako na wingu lako Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachilia katikati yetu. Watoto wako tumekusifu katikati ya dari yako. Ikiwa watoto wengine wako mtaani sai, sisi tumekuja mbele zako, tumekuja kukusifu wewe Bwana, tumekuja kukuabudu wewe na kuja kusikia neno lako mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya neema yako, maana ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wao. Tena ukasema, ewe kijana, usiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa matendo. Tena ukasema, mkumbuke Bwana Mungu wako katika siku za ujana wako, kabla siku zilizo mbaya hazijaja, na miaka ile ambayo utasema hauna furaha katika hiyo, kabla nuru haijatiwa giza na kabla dunia haijaharibiwa. E Yesu, sisi vijana tumekuja katika madhabahu yako tena siku ya leo, tunatamani kukusikia wewe. Ni kweli katikati ya wiki tumesikia kelele nyingi, tumesikia na sauti nyingi, tukiwa mashuleni tumesikia sauti nyingi, tukiwa majumbani tumesikia sauti nyingi, tukiwa barabarani tumesikia sauti nyingi, tukiwa sokoni tumesikia sauti nyingi. Jehova, tumekuja tena asubuhi ya leo kukusikia wewe Bwana, lile ambalo unatamani kulifanya katika maisha yetu katika siku hii ya leo.
Asante kwa sababu tumesogea mbele zako ili kuja kujaza mafuta mengine tena ili atusaidie katika wiki hii Bwana. Tunaibariki siku ya leo, tunambariki mwalimu ambaye umemwandaa kwa ajili ya neno siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amekuwa akitoa muda wake Bwana, ambaye anajidhabihu kwenye madhabahu hii na kuachilia maarifa kwenye akili zetu. Jehova, tunajifunika mikononi mwako kila aina ya roho mbaya, kila aina ya uganga na kila aina ya ibada za sanamu zilizofanyika ili kuzuia ibada hii, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, mapepo majini mnaozuia ibada hii saa hii, chomoka saa hii, toka katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mahali hapa tunapatakaswa katika hiyo damu ya Yesu. Kila ibada zilizofanyika kwenye madhabahu hii ili kuzuia ile mbegu inayopandwa kwenye mioyo ya watoto wa Mungu hawa, Jehova tunakuomba, Jehova tunakuomba, achilia msaada wako katikati ya madhabahu yako hii Bwana. Fungua fahamu zao, fungua akili zao, fungua na roho zao, wakapate kuelewa na neno lako na maarifa ambayo tunapanda ndani yao siku ya leo. Jehova, Jehova, ulisema mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Jehova, sisi tumetambua kwamba Jehova, maarifa uliyopanda ndani yetu tangu tukiwa vijana wadogo ndiyo yanayotusaidia, ndiyo mafuta yanayotumika kutufikisha hata hii leo. Jehova, kwenye mioyo ya watoto wako hawa Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia kibali chako Bwana, nasi tunajidhabihu mikononi mwako. Wewe Mungu usiyechelewa, wewe Mungu usiyelala, wewe Mungu usiyetazama kwa unyonge kama wanavyotazama wanadamu. Tuangalie sai, yamkini wako watoto ambao wamekata tamaa, yamkini kuna vijana ambao masomo yamewakataa. Jehova, yamkini vijana hawa wazazi wao wamekataa, yamkini vijana hawa walezi wao wamewakataa, yamkini wa vijana hawa walimu wao mashuleni wamewachukia Bwana. Msaada wetu utatoka wapi Bwana? Msaada wetu uko katika jina lako Bwana. Nasi tumeinua macho yetu, tumetazama milima, tumeona Bwana msaada uko katika madhabahu yako, na ukasema Bwana ndiye mchungaji wetu, nasi hatutapungukiwa na kitu, maana katika malisho ya majani mabichi unatulaza Bwana, na kando ya maji ya utulivu unatuongoza Jehova. Asante kwa sababu wewe ndiye mlezi, wewe ndiye mzazi wa watoto hao walioishiwa ada mashuleni, wewe ndiye mlipaji wa ada zao, wasio na wazazi, wewe ndiye mzazi wao. Ulisema mimi ni baba wa yatima, ukasema mimi ni mume wa wajane. Asante kwa sababu ulitumilikisha watoto wako wote, ukasema ninyi nyote ni watoto wangu Jehova. Tunakuomba asubuhi hii Bwana, tuliza mioyo yao walio na huzuni Bwana, ukafanyike kuwa faraja kwao. Walio na visirani Bwana, fanyika kuwa faraja kwao. Walioteswa na kulemewa Bwana, Mungu watulize mwenyewe, maana ulisema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo ya dhambi, na mimi nitawapumzisha. Tena ukasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Jehova, leo asubuhi tumekuja, tunatamani kujifunza kwako. Mfunike damuni mwako mwalimu ambaye unakwenda kumtumia kwenye madhabahu yako hii Bwana. Neno lako ambalo atalinena kwenye masikio ya watoto wako lisikurudie bure Bwana, likayatimize na makusudi na mapenzi yako. Asante kwa sababu halitakurudia bure Bwana, bali litaokoa vijana ambao wamekaa katika madhabahu hii Bwana. Tumeomba katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Mtakatifu, na tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana.
Bwana asifiwe vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Hongereni kwa kipindi cha kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Amen. Naomba tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nani amebarikiwa kumsifu na kumwabudu Mungu? Neno la Mungu linasema Mungu anakaa katika sifa. Mungu anakaa katika sifa. Ukitaka kumwona Mungu katika maisha yako, jifunze kusifu na kumwabudu nani? Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana Elton kwa kutuongoza katika kipindi hiki. Tumebarikiwa sana kwa jina la Yesu. Amen. Wale tuliokuwepo wiki iliyopita, mikono yetu juu. Tuliokuwepo wiki iliyopita.
Nani anakumbuka somo tulilo tafakari? Nani anakumbuka somo tulilo tafakari wiki iliyopita? Mkono juu. Aha.
Inamaanisha ushuhuda wetu.
Pigeni makofi mengi mengi. Tulitafakari somo linalosema ushuhuda wetu. Hapa nimesimama, naipenda hiyo. Ushuhuda wetu, hapa nimesimama. Na tukaona ushuhuda wetu ni nani?
Yesu Kristo.
Ushuhuda wetu ni Yesu. Na tuliambiwa ndivyo Mungu anavyomshuhudia, na sisi inatupasa kumshuhudia hivyo hivyo. Na kama hatutamshuhudia hivyo, maana yake ni kwamba tunasema Mungu ni nani? Mungu ni mwongo. Kama hutamshuhudia Yesu Kristo kwamba ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu wote, na ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, basi utamfanya Mungu kuwa mwongo, maana hivyo ndivyo Mungu anavyomshuhudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tukasema basi tusibebwe na mafundisho mengine mengine yasiyomtambua nani? Yesu. Amen. Siku ile niliona watu kama wanavurugwa, nikasema sasa kama tukivurugwa hapo, maana yake sisi sio Wakristo. Na tukasema wewe ni Mkristo endapo unauamini ushuhuda wa Mungu kwa habari ya nani? Ya Kristo. Kama uamini hivyo, basi wewe sio Mkristo, ni mtu wa dini. Si ndio jamani? Na tulionyeshana hapa mfano jinsi dini inavyofanya. Mungu yuko huku, dini inakufanya utafute huku hapana, huku hapana, huku hapana, hukutani naye. Lakini Yesu Kristo anakuja kukushika mkono na kukuongoza kwa Bwana. Amen. Tumekumbuka lile somo, limetufaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana sana sana. Aha, leo tuangalie inaitwa siku ya Bwana ya watakatifu. Hebu wote tuseme. Wote mnajua kusoma kweli? Hebu tuende wote tunaojua kusoma. Alafu inasema sisi ni nani? Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Inaitwa siku ya Bwana ya watakatifu, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Siku ya Bwana ya watakatifu, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tupo pamoja? Haya, kuna swali nataka niwaulize. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni nani? Ile maiki nyingine tunaiomba. Mtakatifu ni nani? Ehe, nyosha mkono. Aha. Mtakatifu ni nani?
Ni mtu yule anayemwamini Yesu Kristo.
Ni mtu yule anayemwamini Yesu Kristo. Mwingine, mtakatifu ni mtu aina gani? Ehe, asante. Napenda watu wanaojaribu.
Mtakatifu ni mtu ambaye ameoshwa kwa damu ya Yesu.
Ni mtu aliyeoshwa kwa damu ya Yesu. Mwingine tena, mtakatifu ni nani? Wote hao watu wanajibu vizuri sana. Nataka tu tuendelee kutafakari. Mtakatifu ni nani? Asante.
Mtakatifu ni mtu ambaye anamwamini Mungu.
Ni mtu anayemwamini Mungu. Ehe, mtakatifu ni nani? Kuna mwingine anataka kujaribu.
Ni mtu aliyeishi maisha ya utakatifu.
Ni mtu anayeishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni maisha yakoje?
Mazuri.
Yakoje?
Ya kiroho.
Ehe, yakoje?
Ni maisha ya kukiri na kutubu dhambi zako.
Ehe, nyuma tena yakoje?
Ni maisha ya kumwamini Yesu Kristo.
Ehe, mwingine tena yakoje? Peleka maiki nyuma hiyo mbio mbio inaenda kwa kaka nyuma. Yakoje maisha ya utakatifu?
Ni mtu aliyemkubali Bwana Yesu Mwokozi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ehe, majibu yote ni mazuri sana, lakini sioni mkiwa mnasema mtakatifu ni mtu asiye na dhambi, si ndio jamani? Kinyume cha utakatifu ni nini? Ni uchafu. Na nini kinachochafua utakatifu?
Dhambi.
Ehe. Kwa hiyo mtakatifu ni mtu asiye.
Mtu asiye na dhambi. Mtu asiye na dhambi. Mtakatifu ni mtu asiye na dhambi yoyote, aliye kamili katika njia zake zote, aliyejawa na matendo mema, tena anayekubalika mbele za Mungu. Mtakatifu ni mtu asiye na dhambi yoyote, aliye kamili katika njia zake zote, aliyejawa na matendo mema, tena anayekubalika mbele za Mungu. Huyo mtu yupo kweli? Nani anahisi kuna mtu aina hiyo? Kuna mtu aina hiyo, mwanadamu wa kawaida kabisa? Mtakatifu ni mtu asiye na dhambi yoyote, aliye kamili katika njia zake zote, aliyejawa na matendo mema, tena anayekubalika mbele za Mungu. Sasa niwafundishe kuandika summary. Ukiwa unafundishwa kama hivi, unaona hayo maneno niliyoyaweka nyekundu hayo, unaandika tu mtakatifu asiye na dhambi yoyote, kamili katika njia zake zote, matendo mema, anayekubalika mbele za Mungu. Unaona unavyo save time, eh? Sasa kuna mtu anaandika kila neno. Sasa hapo hatusogei haraka, nasogea huyo. Aha. Je, kuna mwanadamu mtakatifu? Nyie mmesema hayupo. Ndiyo, ni kweli. Nje ya Yesu jibu ni hapana. Nje ya Yesu hakuna mwanadamu yeyote atakayejiita mtakatifu. Lakini ndani ya Yesu jibu ni ndani ya Yesu jibu ni ndiyo. Kuna mtu anaitwa mtakatifu kama yuko ndani ya Yesu. Okay. Nje ya Yesu hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa matendo yake na kujiona mwenye haki. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni nje ya Yesu. Nje ya Yesu wanadamu wote tunatenda dhambi kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kwa kuto kujua. Kuna mambo ambayo wewe unawezaga kufanya unadhani uko poa tu, kumbe mbele za Mungu ni nini? Ni dhambi, si ndio? Ukiwa unamsema sema mwenzio, muone, yani sura yake sijui kama ni wewe unadhani unafanya vizuri, kumbe unamkashifu Mungu aliyemuumba. Unajuaga hilo jambo? Si unasikiaga? Aona kichwa chake kama nini? Kama kia. Wewe unajisemea semea, lakini hujui kama unamkashifu Mungu aliyemuumba, si ndio? Ehe. Sasa hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa matendo yake na kujiona mwenye haki. Hayupo. Hata kama atakuwa anajitahidi kwa bidii zake zote, kuna mahali atakuwa anakosea, anakosa kitu kinaitwa ukamilifu. Hata kuwa mkamilifu katika njia zake zote. Lakini pia wanadamu wote tunatenda dhambi kwa namna moja au nyingine. Hata yule unayemuona kule mbele na joho anaitwa mchungaji, ana dhambi zake. Sio kwamba ni mkamilifu. Si ni mwanadamu? Au yule ni nani? Ni mwanadamu, ana matatizo yake, si ndio? Hata askofu na mjoho wake vile, bado kama mwanadamu kuna mahali anachemsha, hayuko kamili katika njia zake. Anaweza akaa na bidii sana katika kumpenda Mungu na kumpendeza Mungu, lakini kuna mahali atafeli na atahitaji huruma na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nje ya Yesu Biblia inasemaje? Twende tusome pamoja. Tusome tena. Kwa kuwa wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ile pale ni nukta au ni koma fulani hivi? Ni nukta? Ni koma. Maana yake kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwenye hiyo sentence, haijafika mwisho. Hiyo ni Warumi 3 sura ya 23. Inasema nje ya Yesu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Zimezima zote? Ni hapa moja. Kuna kitu.
Aha, imerudi. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Ndani ya Yesu, kwa imani katika Kristo Yesu, wanadamu wamepewa neema ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu na kuonekana watakatifu. Nilipouliza swali hili, mtakatifu ni nani? Watu wazuri walijibu ni watu wanaomwamini Yesu, ni watu waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hao ni watu wanaojua kumbe utakatifu unakuja kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna utakatifu nje ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kwa imani katika Kristo Yesu wanadamu wamepewa neema ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu na kuonekana watakatifu. Tumeelewa? Ehe. Kwa hiyo wanaomwamini Yesu wanavalishwa utakatifu wa Yesu. Wanaomwamini Yesu wanavalishwa utakatifu. Kwa hiyo Yesu anakuwa amekuvaa. Mungu akikuangalia tap, hakuoni wewe, anamuona Yesu uliyemwamini. Amen. Na huyo Yesu ni mtakatifu na anakufanya na wewe uonekane mtakatifu. Lakini ukivuliwa Yesu, shwa, mchafu kama jana, mchafu sana, mwenye dhambi usiyefaa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndiyo, tunaongea ndani ya Yesu. Sasa tunamalizia ile koma pale. Umeona ile koma tuliyoiacha pale? Inaendelea. Tuanzie hapo. Biblia inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, maana yake neema ya Mungu, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tumeona? Hapo tumefika kwenye nukta. Pale tumesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ni fakti ya kwanza. Ya pili inasema tunahesabiwa haki bure kwa neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hiyo imekuwa kamili sasa. Hiyo imekuwa kamili. Kwa hiyo ukiongea kipande kile bila Yesu, unakuwa wewe ni mdhambi na kamwe huwezi kuwa mtakatifu. Tukiongeza kipande hiki cha pili, tunaona tunakombolewa na Yesu na kuonekana watakatifu mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Warumi sura ya 3 na mstari wa ngapi? Wa 24. Kwa nini Yesu? Ni kwa sababu ni Yesu peke yake aliyezaliwa duniani bila dhambi na kuondoka duniani bila dhambi hata moja. Yesu tu ndiye aliyezaliwa bila dhambi, kwa sababu hakuzaliwa kama wanadamu wengine tunaoambiwa tunazaliwa tukiwa na asili ya dhambi. Yeye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Takatifu. Kwa hiyo alikuja na damu takatifu. Na alipoishi duniani hakuishi maisha ya dhambi. Biblia inasema hakushuhudiwa kutenda dhambi hata moja. Kwa hiyo hilo ndo linalomfanya Yesu kuwa mtakatifu. Amen. Yesu ni mtakatifu. Tuseme wote, Yesu ni mtakatifu.
Yesu ni mtakatifu.
Okay. Tena huyo peke yake ndiye anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa matendo yake. Yesu peke yake ndiye anayeweza kusimama mbele za Mungu kwa matendo yake, kwamba aliishi maisha makamilifu. Amen. Tofauti na wanadamu wengine wote ambao tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Yesu amejaa utukufu wa Mungu. Amejaa utukufu. Haleluya. Amen. Halafu ni yeye peke yake anayekubalika mbele za Mungu kuwa ni mtakatifu. Yaani Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Huyo tu, hakuna mwingine. Wengine wote ni wenye dhambi tuliopungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni Yesu tu, ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Ni yeye tu ndiye ambaye ni mtakatifu mbele za Mungu. Ni yeye aliyekubali kuchukua dhambi zetu ili sisi tupewe utakatifu wake. Ni Yesu aliyekubali kuchukua dhambi zetu ili sisi tupewe utakatifu wake. Biblia inasema alifanyika dhambi ili sisi tuhesabiwe haki. Amen. Wanasema tulibadilishana naye nafasi. Tulibadilishana naye. You do it very well. Kama wewe ni mwenye dhambi uliyekaa hapa, Yesu alikuinua akakusimamisha katika utakatifu wake, alafu yeye akakaa kwenye kiti chako cha dhambi, akaifia dhambi ili wewe uwe mtakatifu. Tumeelewana? Amen. Aha. Kwa hiyo Yesu alichukua nafasi yetu kama wenye dhambi, akakubali kuchukua dhambi, akaadhibiwa yeye kama mdhambi, ili wewe mwenye dhambi uhesabiwe haki. Inaeleweka? Clear kabisa? Aha. Bwana asifiwe. Hutasikia imani hii mahali pengine. Hutasikia habari za mtu mwingine yoyote aliye mtakatifu isipokuwa Yesu. Hutasikia habari za mwingine yoyote aliyechukua dhambi za wanadamu isipokuwa. Sema ushuhuda wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna utakatifu nje ya nani? Hakuna utakatifu nje ya Yesu. Nje ya Yesu wewe ni mweupe mwenye dhambi zako, umekamatika na kila uovu wako. Ndani ya Yesu kuna damu yake inayokusafisha, inakuondolea dhambi na kukufanya mtakatifu mbele za Mungu. Jina la Bwana na litukuzwe milele. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufikia ukamilifu wa Mungu kwa kujitahidi kutenda matendo ya haki. Hayupo. Kwa hiyo kuna watu wanasema ninajitahidi sana. Hata wewe kesho ukiamka, fanya bidii uone siku nzima kama utaweza kuwa mkamilifu. Utakuwa unajitesa sana, utakwama kwama hapa na pale. Ila kwa imani katika Kristo Yesu unaweza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu hata ukikosea, si unaiomba damu yake ikusafishe? Ikikusafisha si dhambi zinaondoka, si ndio? Kwa hiyo dakika moja unachafuka, lakini hapo hapo kuna damu ya Yesu inakusafisha, unarudi katika hali ya nini? Ya usafi. Na hapo ndipo wewe unayemwamini Yesu unayepata neema ya kuitwa mtakatifu. Pasipo Yesu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Pasipo Yesu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kichwa cha somo leo kinasema sisi ni wenyeji wa wapi? Ehe, sisi ni wenyeji wa wapi? Huko mbinguni wanakaa wenye dhambi? Wanaingia wenye dhambi mbinguni? Wana nafasi mbinguni wenye dhambi? Hebu tusome Biblia inavyosema katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Huyu mwana kondoo ni nani?
Kristo.
Amenifurahisha. Huyu mwana kondoo ni Yesu Kristo. Sasa walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ni wale waliomwamini nani? Kama hukumwamini jina lako litakuwepo?
Hapana.
Halitakuwepo. Lisipokuwepo utaingia mbinguni?
Hapana.
Hapana, hutaingia, kwa sababu kule wanaoingia ni wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Kondoo.
Hakikisha jina lako lipo.
Amen.
Hakikisha jina lako
Lipo.
Utakuja kushukuru baadaye, wanasema siku hizi. Sio wanasema nikikwambia kitu kifuata utakuja kunishukuru baadaye. Tutakutana, utakuja kufanyaje? Shukuru kwamba nilikwambia.
Kunishukuru.
Hakikisha jina lako lipo.
Lipo.
Kama jina lako halitakuwepo, jehanamu inafanyaje?
Inakuhusu.
I love that. Okay.
Yes.
Inakuhusu. Kama jina lako halijaandikwa huko kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, jehanamu itakuhusu. Jehanamu ni kule wanakotupwa wenye dhambi, inaitwa ya moto na kibiriti. Mzee, hujasikia habari za jehanamu eh? Hatujui mbinguni wenyewe unaijua iliko. Ipo ndio. Wewe ujue ipo. Aha, tuendelee. Sasa je, sisi tunastahili kweli kuwa wenyeji wa mbinguni? Jibu linasemaje? Kwa ajili ya nani?
Kristo.
Makofi kwenu. Hebu jishangilieni tu kidogo. Yesu. Tukiwa nje ya Yesu hatustahili. Tukiwa ndani ya Yesu tunastahili. Tukiwa nje ya Yesu hatustahili. Tukiwa ndani ya Yesu tunastahili.
Tunastahili.
Amen. Ehe. Kwa hiyo ni vizuri tukajua ni neema ya Mungu inayotupa kibali cha kuitwa watakatifu. Sema ni neema ya Mungu
Ni neema ya Mungu
inayonipa kibali
inayonipa
cha kuitwa mtakatifu.
cha kuitwa mtakatifu.
Sema mimi ni mtakatifu
Mimi ni mtakatifu
kwa ajili ya Yesu Kristo.
kwa ajili ya Yesu Kristo.
Je, unaamini hivyo? Unaamini eh?
Ndiyo.
Usipoamini maana yake pia humwamini Yesu. Ehe, uamini ya kwamba neema ya Mungu inakupa kibali cha kuitwa mtakatifu. Tunapomwamini Yesu Kristo na ukombozi wake, tunavalishwa utakatifu wake, tunavalishwa wokovu wake kama vazi, tunavalishwa linalotukava mwili wote ili uovu wetu uondoke. Tunasamehewa dhambi zinaondoka na tunahesabiwa kama watakatifu kwa ajili ya ukombozi uliofanyika kwa njia ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu tunasamehewa dhambi zetu zote na kusafishwa kwa damu ya Yesu ili tuonekane watakatifu mbele za nani?
Yesu.
Za Mungu.
Mungu
Ndio maana kila ukikosa, ukijua umetenda dhambi, nenda kamuombe Mungu msamaha na umuombe akusafishe kwa damu ya Yesu ili uonekane msafi tena.
ya Yesu
Na Biblia inasema, Mungu anasema akikusamehe hazikumbuki tena dhambi zako. Yes. Mungu asemi alafu na wewe jana ndio uliyesema uongo. Akikusamehe leo kwisha habari yako. Okay? Akikusamehe kwisha habari yako.
yako.
Amekusamehe. Mungu hana kigeugeu kwamba leo nimekusamehe, kesho nakwambia sijakusamehe tena. Yeye ukitubu kwa kumaanisha, unajua kumaanisha?
Ndio.
Ila kuna watu wanatubugu sio kwa kumaanisha.
Ndio.
Anamwambia Mungu naomba unisamehe, lakini sio kwamba ana mpango wa kuacha hiyo dhambi yake. Anataka aendelee na uongo wake kama jana kama juzi, alafu kila siku anaenda kumuomba Mungu naomba unisamehe, alafu unaendelea, naomba unisamehe, unaendelea. Unadhani Mungu anasamehe dhambi kwa staili hiyo? Huko si ni kumchezea Mungu eh?
Ndio.
Usimchezee Mungu. Unapomuomba Mungu akusamehe, maanisha kwa moyo wote. Na muombe msaada wa Roho Mtakatifu ili akuwezeshe sasa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tumeona hapo, hatua ya kwanza ni kumwomba Mungu akusamehe dhambi zako na kukusafisha kwa damu ya Yesu ili uonekane mtakatifu mbele zake. Hatua ya pili ni kumwomba Mungu akujaze na nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mungu.
Bwana asifiwe. Tumeona hatua hizo mbili ndani ya Yesu.
Amen. Ndio.
Hayo ndo mambo yanayotupata tukimwamini Yesu kwa kumaanisha. Kwanza tunasamehewa dhambi zetu na kusafishwa kwa damu yake na kuonekana watakatifu mbele za Mungu. Pili, tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mungu.
Kuna mtu huku ndani ni amelala 444. Mzee, kaa vizuri, kaa darasani. Kaa darasani na kiyoyozi chote hiki, usilale mzee. Usilale kabisa. Ili darasa sio la kulala. Sema hapa sio pa kulala.
Hapa sio pa kulala.
Hapa ni pa kuabudu na kusikia sauti ya Bwana.
Hapa ni kwa kuabudu na kuisikia sauti ya Bwana.
Kwa hiyo naomba usilale baba, usilale please. Naomba kaa. Kaa upright. Ukikaa hivyo usingizi utakuja. Hebu kaa upright. Kaa vizuri, nyooka. Ehe, nyooka. Na ndio maana tunasema tuje na madaftari ili una take note.
Bado.
Kaa hivi, ka usingizi kanakuja. Hebu nyanyuka, amka amka. Alafu sasa hivi nikikuona unasinzia nakuita huku mbele. Ehe. Nakuita huku mbele. Amen. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Amen.
Amen.
Tumshangilie Yesu kwa makofi. Sasa twende tukaangalie maandiko tuliopewa leo. Siku hiyo inayoitwa siku ya nini? Siku ya watakatifu.
Ya watu
Sisi ni wenyeji wa mbinguni.
mbinguni.
Siku ya Bwana ya watakatifu, sisi ni wenyeji Wa mbinguni. Maandiko tuliopewa ni Zaburi ya 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nimewaandikia huko, tutasoma huko, ila zoezi la kuja kufungua Biblia tutatafakari siku moja. Twende tuandike tu Zaburi 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tumepewa Yohana 17 mstari wa 24 na tumepewa Ufunuo 7 mstari wa 9 hadi wa 12. Just take note of the verses in your notebook. Tutasoma hapa ubaoni, nimewaandikia. Zaburi 43 mstari wa kwanza hadi wa 5, Yohana 17 mstari wa 24 na Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 12. Kwa pamoja tuanze kusoma Zaburi ya 43 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kila anayejua kusoma macho ubaoni, twende. E Bwana, unihukumu, unitetee kwa taifa lisilo haki, uniokoe na mtu wa hila asiye haki. Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu uliye nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Kwa nini ninakwenda nikihuzunika, adui wakinionea? Niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, ee Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hii Zaburi tunaona hapa mstari wa 3 anasema, niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Unaona neema ya Mungu ya kukuongoza katika patakatifu pake? Sema ndiyo.
Ndiyo.
Ehe. Kwa hiyo hapa tunachotegemea ni nuru ya Mungu na kweli yake zituongoze tuweze kufika kwenye mlima wake mtakatifu. Tunaendelea kuona kwamba katika kuwa mtakatifu unamhitaji Yesu akuongoze katika nuru yake na kweli yake. Nje ya Yesu hakuna utakatifu. Utakatifu ni ndani ya Yesu.
Yesu.
Amen. Haya, tuangalie sasa Yohana 17 mstari wa 24. Huyu ni Yesu anasema, tusome. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Amen.
Amen.
Huyu ni Yesu anasema hao ulionipa. Hao ulionipa ni hao wanaomwamini na ambao wamefanyika watakatifu kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Anasema pale alipo yeye na watu wake wawepo, wapate na kuutazama utukufu wa Mungu ulio ndani ya Kristo, kwa maana Mungu alimpenda Yesu kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeendelea kuona huu ukombozi wa Yesu Kristo ndio unaotufanya sisi tuongee leo habari ya siku ya watakatifu. Nje ya Yesu hakuna watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende kwenye Ufunuo 7. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa, hata Watanzania. Tuanze, watu wa kila taifa, maanake Watanzania wapo, na kila kabila, maanake kabila lako lipo, na kila jamaa, maanake jamaa yako ipo, na kila lugha, ina maana na wanaozungumza Kiswahili na Kichaga na Kirombo wapo, si ndio eh? Hao watu wamefanyaje? Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Turudie wokovu. Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Hawa ni watu ambao wametakaswa kwa damu ya Yesu, wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Huko ni wenyeji wa wapi? Mbinguni. Amen. Tuangalie mistari inayomalizikia. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu akisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Hao watu walikuwa wapi? Duniani au mbinguni? Walikuwa mbinguni, na tunaona na malaika na wazee 24 wakisujudu mbele ya kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Na wamesema wokovu una Mungu na mwana kondoo ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna utakatifu nje ya nani? Hakuna utakatifu nje ya Yesu, kuna utakatifu ndani ya Yesu. Hatuwezi kufika mbinguni nje ya Yesu, tunafika mbinguni kwa njia ya Yesu. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya watakatifu. Tumeambiwa sisi ni wenyeji wa wapi? Sisi ni wenyeji wa wapi? Mbinguni. Swali, je, umeamini kuwa wewe ni mtakatifu na mwenyeji wa mbinguni?
Ndio.
Sema kwa sauti ya kujiamini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe ni mtakatifu na mwenyeji wa mbinguni. Ni kwa ajili ya matendo yako mema au ni kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Yesu.
Ni kwa ajili ya kumwamini nani? Yesu Kristo. Je, unamwamini Yesu?
Ndio.
Je, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndio.
Kama unaamini, basi wewe unaweza kuongea habari za kuitwa mtakatifu na mwenyeji wa mbinguni. Bwana asifiwe. Naomba tusimame tuombe pamoja sala hiyo iliyoandikwa hapo. Kila mtakatifu na mwenyeji wa mbinguni, simama utamke kwa kinywa chako. Haya, tujinyoshe, tujinyoshe. Jinyoshe vizuri. Haleluya.
Amen.
Wote tumesimama.
Ndio.
Haya, tunaomba maombi hayo tuseme: Ee Mungu uliyejaa neema, tunakuomba uturehemu Bwana kwa jina la Yesu. Tunakuomba utujaze ufahamu na maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, tukapate kuiamini neema yako ya wokovu na ukombozi uliotujalia ndani ya Yesu Kristo. Amen. Makofi mengi mengi kwa Bwana. Haleluya. Basi naomba tukae tumshukuru Mungu. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Jina la Bwana
libarikiwe.
Haya, katika utulivu huo huo naomba kuuliza kama kuna mtu ana swali lolote, inua mkono uulize. Mwenye swali lolote kuhusu siku ya Bwana ya watakatifu na wenyeji wa mbinguni. Tusiongee sisi kwa sisi, nyoosha mkono kama una swali. Kuna mtu ana swali? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumeelewa kabisa. Clara, una swali eh? Naomba hiyo mic iende kwa dada hapa ana swali.
Mwalimu, sikuelewa pale kwenye somo la Ufunuo wa Yohana mpaka akasema na uhai wa nne.
Wenye uhai wa nne.
Wale wenye uhai wanne. Ukisoma Biblia inasema huko mbinguni kuna wenye uhai wanne. Wanaelezewa kwa features ndefu sana. Sasa sitaweza kukusimulia hapa, ila tutakuja tuangalie pamoja. Amen. Anasema na malaika wote walikuwa wakisimama mbele zote za kiti cha enzi na za hao wazee na wale wenye uhai wanne. Ukisoma kwenye Biblia Ufunuo huu wa Yohana utaona wakielezewa hawa wenye uhai wanne. Naomba nisikujibu hapa wakoje. Wameelezewa ni features ndefu, sio umbo la wanadamu wala sio malaika. Wanaitwa wenye uhai wanne. Mbinguni kuna makerubi, maserafi, kuna features nyingi mbinguni ambazo zimesimuliwa katika Biblia. Amen. Tutaangalia. Mpe dada tena na yeye ana swali pale. Sawa Clara? Tutaangalia. Ni Vanessa Clara? Clara, ehe. Alikuwa ananyosha, ana swali huyo. Nani anauliza? Haya, tutulie, kama ana swali tumsikilize.
Mwalimu, Yesu alitazama kuwa ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna mtu mwingine ana swali jamani? Ili rekodi nimalizike vizuri, naomba kuuliza. Kuna mtu mwingine ana swali? Karibu mama.
Nitaelezea kidogo kwa Kiingereza maanake Kiswahili kidogo inanisumbua.
Haya, karibu.
Okay, the question is, if you said that God was, sorry, Jesus was born without sin, right? And then when he went up to heaven, he carried our sins with us.
Yes.
If he carried our sins with us, how is he sinless? Like, we know that he didn't commit any sins when he was here on earth, right? But then when he went up to heaven, he carried our sins.
Does the Bible say he carries our sins to heaven?
Yeah.
Biblia inasema Yesu alichukua dhambi zetu katika mwili wake, akafanyaje? Akagongomelewa msalabani. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Yesu alikubali kulipa mshahara wa dhambi kwa kufa yeye msalabani kwa niaba yetu. He paid the price of sin. Kindly listen to me. He paid the price of sin. He did not carry the sins to heaven. The Bible says huko mbinguni hakuna dhambi inayoingia, hakuna kinyonge kinachoingia. Mtumishi wa Mungu, nikupe nafasi kwenye hilo kidogo. Amen. Pe maiki baba amsaidie mtoto zaidi. Umenisikiliza lakini eh? Yesu alichukua dhambi zetu, akachukua, akalipa mshahara wa dhambi, hakupeleka dhambi mbinguni. Karibu baba.
All sins are committed on earth. The moment you talk about heaven, you are talking of a place where there is no sin. The act of Jesus dying on the cross was the act of removing human sin here on earth for those who believe in him. Kama humwamini Yesu Kristo, huhusiki tena. Let me tell you what. Siku moja nilikuwa nasafiri sana zamani, nilikuwa nasafiri sana. Basi nilikuwa Ujerumani siku ya Jumapili. Sasa Jumapili kuna viongozi wetu wanatuongoza kwenda kuangalia sehemu mbalimbali.
Tuwe attentive, tuwe tunasikiliza.
Tukamuuliza yule kijana, ni msichana mkubwa tu aliyekuwa anatuongoza, anambia, leo Jumapili huendi kanisani? Akasema, me go to church? Am I old? Am I sick? Kaambia ndio mimi anasema it's only the old people and the sick who go to church.
Sasa mtu kama yule huwezi kumwambia habari ya dhambi ya Yesu Kristo na nini. Makusudi ya darasa letu hili kwa kweli, ambalo lingehudhuriwa pengine kila mahali, ni kwamba ninyi watoto mkuwe katika hali ya kumwamini Yesu na kumwamini kwamba alipokufa aliondoa dhambi, alitupa nafasi ya kusafishwa dhambi zetu kwa kuwamba pale msalabani. Lakini ni kwa yule ambaye anaamini na kuona kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake.
Amen. Makofi kwa Yesu. You have a question? Bwana asifiwe. Naamini jibu limekutosha mtoto. Amen. Kuna mtu ana swali lingine? Kama hatuna swali lingine, tumpigie Yesu makofi. Amen. Tuandae sadaka zetu. Bwana asifiwe. Namba 74, Bwana uliyewaita watakatifu wako, wakati tunatoa sadaka zetu. Tunaukumbuka huo wimbo? Haya. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu nitume mimi Bwana. Ngoja tumshukuru Mungu basi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba wote tutulie. Mchungaji, naomba uje uombe. Utaomba kwa ajili ya sadaka, lakini pia utabariki chai. Sasa wale wasiosambaza upendo, sasa mimi napambanaje nao? Subiri kidogo. Ni mchungaji, kuna mchungaji mwingine huku ndani baba. Karibu mchungaji. Sadaka na kuombea.
Asante. Msimame.
Tusimame, tusimame jamani, walioko nje tunaomba.
Tufunge macho tuombe. Asante Mungu, umetulinda kwa wiki nzima. Asante kwamba umetupa nguvu ya kuja huku kanisani na kutoa sadaka na kusifu na kuabudu. Asante kwamba umetulinda na hatari zote za wiki hii hadi leo tumefika, tumeamka kwa salama na tumejiandaa kuja na tumefika. Asante kwamba umempa mwalimu nguvu ya kutufundisha, na pia sasa hivi naiombea sadaka ambayo umetusaidia sisi tutoe kwa nguvu yako. Sasa tungekuwa tungetoa, lakini wewe Mungu umetupa nguvu ya kutoa. Na asante kwamba umetulinda na sasa hivi umewapa hata watu nguvu ya kutuandalia chakula vijana. Naomba ukibariki chakula kwa neno takatifu kitu Mungu na afya tele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.